Bwana bidada Taylor Swift, hapo ni Tyler tu, ni mwendo wa Tyler, Tyler, Tyler. Taylor Swift bwana, na yeye jana amechukua tuzo zake, amechukua tuzo nyingi sana na amevunja rekodi ya bidada Beyonce kwa sababu Taylor Swift jana alichukua tuzo 5 kwa pamoja na imemfanya kuwa na tuzo 28. Yes, kuwa na tuzo 28 za Video Music Awards za MTV, na ambapo Beyonce yeye alikuwa na record ya kuwa na tuzo 27. Kwa hiyo Taylor Swift baada ya kuzichukua zile tuzo amevunja ile rekodi na kuwa amevunja rekodi ya Beyonce na kuwa mwanadada mwenye hizo tuzo nyingi, tuzo 27 usiku wa jana. Na tuzo ambazo amezichukua Taylor Swift ni pamoja na alikuwa nominated kwenye Song of the Summer, pia alikuwa nominated kwenye collaboration, pia alikuwa nominated kwenye director, yani for director, kwa alikuwa nominated for artist pia, na alikuwa nominated for editing. Kwa akazichukua tuzo 5 kwa pamoja akaondoka nazo, na ndio kitu ambacho kimemdondosha Beyonce Queen B. Kwa sasa hivi ukizungumzia msichana ambaye ana tuzo nyingi za MTV Video Music Awards, huwezi utamtaja Taylor Swift. Kwa Taylor Swift amevunja record ya Beyonce. Lakini kuna tuzo nyingi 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 sana ambazo zilitoka. Tumeona kuna kina Usher Raymond wamepata tuzo, wamepata watu wengi sana kwenye usiku wa zile tuzo. Lakini congratulations kwake Taylor Swift, lakini pia congratulations kwake Tyler baada ya kushinda ile tuzo na unaendelea kuiwakilisha vizuri Africa. Tusubiri tuone mwakani ni nani ambaye atatoka kuiwakilisha tena Africa kwenye upande wa Afrobeats kupata hiyo tuzo ya MTV.
Spotlight.